Kwanza Ndiza, nipe nafasi hata kidogo tu ya kuongea na wewe. Ndiza.
Nikusikilize nini?
Ndiza, nisikilize basi.
Umesahau? Wewe ulinifanya mimi nisione. Wewe ulinifanya mimi niwe kipofu. Afu leo hii unaniambia nikusamee kwa lipi?
Ndiza, natambua kwamba nimekosea. Na ukumbuke kwamba makosa tumwambie binadamu na si wanyama. Unatambua kabisa kwamba mimi siwezi kuishi bila wewe Ndiza. Ndiza mpenzi wangu, nisamee. Naomba nisamee basi.
Sikutaki, sikutaki na wala sikutaki.
Ndiza! Ndiza!
Vipi?
Yaani hata sielewi Chiwelu.
Kwani kimetokea nini Machata?
Ndiza.
Ndiza amefanyaje?
Yaani kila ninapojaribu kumwomba msamaha Ndiza hanielewi kabisa yani.
Kwani umekutana na Ndiza leo?
Yaani hivi ninavyoongea na wewe, nimekutana hapo bondeni na kanisukuma nimeanguka kama gari bovu.
Sasa ulikuwa unataka nikusaidieje Machata?
Chiwelu, wewe na Ndiza ni marafiki. Na chochote utakachomwambia Ndiza atafanya. Naomba unisaidie kuniombea msamaha.
Machata, kama wewe mwenyewe umeshindwa kuongea na hivi unahisi kweli mimi nikimfuata atanielewa?
Nisaidie wewe Chiwelu.
Basi sawa, karibu ndani.
Chiwelu, sina hata muda wa kukaa hapa. Hapa nilipo nimeshavurugwa, kichwa hakifanyi kazi kabisa hapa. Ngoja nirudi tu nyumbani.
Sawa, pole. Basi ngoja niingize ndizi zangu hapa, nitamfuata muda sio mrefu.
Nashukuru sana Chiwelu. Kama ukifanikiwa kuongea na Ndiza na akanielewa, kuna zawadi nzuri na kuandalia.
Ndiza.
Chiwelu, mambo?
Poa.
Karibu.
Asante. Habari yako Ndiza?
Salama, mzima.
Mzima. Naweza kuongea na wewe mara moja?
Nipe dakika moja tu, nataka niongee na shoga yangu hapa. Mara moja tu. Chiwelu, niambie.
Yaani hivi unavyoniona nimetoka zangu shamba. Nafika tu nyumbani ile natua ndizi. Machata huyu hapa.
Machata?
Ndiyo.
Alifuata nini nyumbani kwenu?
Kanifuata nyumbani nakwambia shoga yangu. Kaja kuniambia umemfurumusha kule, umemsukuma kadondoka kama gari bovu. Ndiza, kwa nini unafanya hivyo lakini?
Chiwelo, alichoongea ni kweli, lakini hata wewe unajua fika ambacho alinifanyia Machata. Eti saizi anakuja kuniomba msamaha kirahisi kweli?
Hata kama Ndiza, mtu katambua kosa lake, kaja kukuomba msamaha, kwa nini usimpe nafasi? Hakuna kosa ambalo haliwezi kusamehewa Ndiza.
Chiwelo, unajua fika mimi Machata nampenda, lakini kwa hiki ambacho alinifanyia moyo wangu ni mgumu.
Sikiza nikwambie shoga yangu, hebu kaa jifikirie vizuri.
Sawa, nitafikiria.
Sikiliza.
Subiri kwanza. Huyu mkaka nimemsubirisha. Ha? Huyu kaka enda. Jamani. Kwani kaenda wapi? Sasa hapa huyu kaka.
Kwani ni nani huyu?
Huyu kaka mwenyewe hata simjui shoga yangu. Kwanza ndo namuona leo.
Au mfahamu?
Simjui.
Haya, basi sawa, mimi nikuache maana hata sijapika.
Sawa, hata mimi nataka niende kwa shangazi nikabebe kuni shoga.
Hamna shida.
Haya, baadaye.
Haya, sawa.
Sawa.
Haya.
Machata mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikueleze.
Kitu gani?
Kuna mtu anisumbua sana. Na huyo mtu sielewi ana lengo gani na mimi. Yaani nikikutana naye kuna vitu anaviongelea. Yaani ni vitu ambavyo yani kimafumbo sielewi na sielewi ana lengo gani na mimi.
Huyo mtu ni mwanamke au mwanaume?
Ni mwanaume.
Ni wa hapa hapa kijijini kwetu?
Hapana, sio hapa kijijini. Siku ya kwanza kumuona kabisa huyo mtu nilimuona ndotoni.
Isije kama mambo ya kishirikina. Sio hiyo tena mambo ya kijijini kwetu hapa. Mauzauza kila leo.
Hata sielewi. Ndio maana nimeamua nikushirikishe ili tujue tunafanyaje.
Ndiza, si unajua jinsi gani ninavyokupenda. Naahidi kukulinda. Hakuna lolote baya litakalokukuta. Sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Na vipi kuhusu swala la shangazi? Ulishaongea naye?
Shangazi nimeongea naye.
Ehe, kakwambieje?
Kasema tusubiri baada ya siku mbili hizi hizi.
Siku mbili? Nyingi sana hizo.
Usiwe na haraka. Mvumilivu hula mbivu.
Sawa, hamna shida.
Ndiza upo kumbe?
Nipo, pole.
Anipokea.
Pole shangazi.
Asante. Mwanangu.
Be.
Nimeamini mwanangu, nilichokiona kule mtoni. Yaani yule mwanaume hafai, hafai, hafai msikitini wala kanisani.
Nani Machata?
Mumeo Machata.
Kwani kafanya nini?
Nimemkuta na mwanamke mwingine kule.
Nini?
Huyo huyo mume wako Machata. Nilipoamua kwamba nitulie nyumbani. Tulia mwanangu.
Wapi?
Tulia, tulia.
Wapi shangazi?
Mtoni.
Machata. Machata. Huko umetoka wapi huko?
Mimi nitoka kwa kina Juma Selemani huko chini.
Sasa shangazi kuna mwanamke wewe?
Mimi?
Ndio wewe.
Kani kuna mwanamke mimi?
Wewe si ndo Machata au?
Mimi huyo? Ha, huyo mwanamke yuko wapi?
Kuna kuniambia shangazi ni mwongo.
Sasa kama ni mkweli shangazi yako si ungeniona na huyo mwanamke yuko wapi?
Hivi unajua mapenzi yanauma?
Najua haswa kama yanauma. Kila siku nakwambia kusikiza maneno ya watu sio mazuri, watakuja kutugombanisha.
Yaani mimi kunirusha wewe juu nimetoka huko nakimbia nusu nivunjike miguu.
Na mimi ulivyoona unanipigia kelele, mtakuja kutuangusha na pressure jamani. Tumetoka mbali mimi na wewe, eh?
Aka bwana.
Sasa kwa hiyo inakuwaje?
Inakuwaje nini?
Siku nyingi mwenzio, siku nyingi hatujaonana sio?
Tatizo wewe ni mkorofi, nikija nyumbani kwako unanipiga.
Ah, mimi sasa hivi nishaacha, mimi sasa hivi sikupigi tena. Ukorofi mimi nishaacha sasa hivi. Kwa mimi nataka nianze kusali mimi sasa hivi. Hujanijibu lakini unakuja uje?
Ah, takuja kesho.
Naye.
Haya, subiri maana huko nyumbani nimeshangaza hajatoa hata kuni, yani nimekimbia tu mimi naondoka.
Na mimi naenda huko juu. Wajinga ndio waliwao. Mimi ndo Machata. Mimi ndo Machata.
Ndiza. Ndiza. Usiniogope. Usiniogope Ndiza. Mbona unaniogopa? Lakini mbona mimi sio mbaya kwako? Usiniogope. Mimi sio mbaya kwako. Ndiza, ina maana umenisahau?
Kama nilikuona ndotoni.
Ni kweli, lakini mbona unaniogopa sasa?
Ni usiku.
Mimi nipo na wewe muda wote. Mimi nipo nyuma yako, lakini pia nipo mbele yako. Nipo kulia na kushoto kwako. Niko na wewe kila wakati. Kuna sehemu nataka tukutane kwa ajili ya kuongea.
Sawa.
Usimwambie mtu yeyote. Hii ni siri yangu na yako pia. Umenielewa? Nitakwambia Ndiza. Nitakwambia.
Shoga zangu, sasa sikilizeni. Hapa ndipo tupokubaliana tukutane. Sasa nyie kajificheni pale, akija tu mtamuona.
Haya, hamna shida. Basi tuende.
Kitola, mbona hivyo? Alafu mnatokea mlimani, mtokea hapo mnanishtua mimi.
Nimetoka huko juu.
Sasa huko msituni ulifuata nini?
Nilikuwa napita.
Haya, umefika unaruka. Je, ningekuwa na pressure ningeanguka hapa?
Kawaida tu.
Ha! Yule si Kitola yule?
Ni Kitola.
Ha! Afu Ndiza huyu anatuchanganya sisi ujue huyu.
Kutusumbua kule kote Kitola huyu jamani nyie. Twende. Yaani hukutusumbua kote kumbe ni Kitola.
Shoga yangu si wa kijijini kwetu huyu.
We Mori. Mbona matatizo eti?
Atakuwa mchanganyiko, ana uchizi wa akili apeleke Mirembe huyu. Sio hivi hivi.
We Ndiza wewe. Yaani kweli kututoa kule kote tumetoka kule tunakuja kumwangalia Kitola. Yaani umenichosha leo wewe. Umenitolea mpya shoga yangu. Kwa tumekuja kumshangaa Kitola. Ndio mtu ambao umjui.
Mama kutufurahisha leo.
Mori ni mtu.
Hivyo ndivyo tulivyokubaliana. Si nilikwambia uje peke yako? Kwa nini unakuwa mwepesi kuvunja ahadi?
Ndiza. Twende bwana. We Ndiza. Vipi tunakuita tuondoke, mbona umekaa?
Yule Kitola alikuwa ndo mwenyewe jamani.
Kitola?
Ndio. Alikuwa sio Kitola.
Hem twende bwana. Mori twende. Hem twende. Alikuwa sio Kitola na wakati tumemwona Kitola alikuwa nani?
Nilivyoenda kule nilikuwa mimi, Morin na Chiwelo. Basi mimi nilikuwa nimekaa pale namsubiria yule kaka tokee. Wakati huo Morin na Chiwelo walikuwa wamejificha pembeni. Cha kushangaza sasa, jamani, si akatokea Kitola. Morin na Chiwelo waliniona mimi muongo, wakaamua kuondoka na kuniacha mimi pale. Ile wanaondoka tu, Kitola si akabadilika kama yule mkaka. Machata, niliogopa. Yaani moyo wangu ulishtuka. Yaani hata mwenyewe, yani nilijiona sio mimi. Yaani cha kushangaza yule mkaka alinilaumu, alilaumu. Hadi mimi nikashindwa kujieleza. Yaani alilaumu. Mwisho akaondoka, na alivyoondoka, yaani ameondoka tu ghafla, hayupo.
Nilikwambia mimi. Wewe unakwambisha. Haya masuala haya mauzauza sio bure. Hivi ninavyokuambia hivi. Kesho asubuhi mguu wako mguu wangu kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndiyo, kwa mganga.
Kwa mganga tufanye nini?
Nisikilize mimi. Kwa mganga lazima tuende.
Sawa.
Lakini sasa kwa sharti Shangazi sitaki ajue.
moja. Shangazi nisimwambie?
Wewe unafikiri vitu vinavyoongea hivi na nini vidogo hivi? Mara si katokea Kitola, mara si kafanya nini? Ili swala mimi nimekataa. Kesho kwa mganga.
Mimi nimekuelewa. Kwa sasa unaenda wapi?
Mimi niache bwana, kwa shavurugwa mimi sasa hivi.
Eti mmepanga kuniendea kwa mganga. Mmepanga kuniendea kwa mganga. Unadhani ni rahisi? Unadhani ni rahisi? Kama mimi sijazaliwa kwenye falme za majini, falme za madarwesh, utafanikiwa. Lakini kama mimi nimezaliwa kwenye falme za majini, hamtafanikiwa. Hamtafanikiwa. Mwambie mchumba wako bandia asisubutu, asijaribu. Toka! Toka! Toka!
Ndiza. Ndiza.
Karibu.
Asante, za asubuhi.
Salama.
Vipi? Shangazi yupo huko ndani?
Hayupo.
Ah. Nimekufuata, twende.
Wapi?
Si kwa mganga, si tuko tumeongea toka jana wewe.
Kwa mganga?
Ndio.
Mimi siendi.
Umeshaanza maneno yako. Umeshaanza kutoka unataka kunivuruga saa hizi. Wewe tumeongea toka jana, tumekubaliana kwamba leo tunaenda kwa mganga, alafu sasa unaambia kwamba uendi. Ina maana wewe unalizika sana hii hali ambayo inakutokea.
Machata, ili swala la kwenda kwa mganga, wewe achana nalo tu. Na itakuja kukugharimu sana.
Niachane nao kivipi? Wewe unaongea maneno gani hayo? Alafu sikiliza nikwambie, unaweza kwamba mimi nakupenda, alafu unaenda kuniletea mambo haya sasa maneno mara sio niachane nao si fanya nini? Mimi sikuelewi, tuondoke.
Kwa mganga utaenda wewe, ila mimi siendi. Ila tu ungekuwa na akili vizuri, ungenisikiza mimi. Kwa mganga usiende Machata.
Ah, kwa hiyo siku hizi sina akili kumbe siku hizi. Yaani kukufuata wewe kwamba twende kwa mganga leo nakuwa sina akili.
Mimi siendi.
Aha. Kumbe ndo michezo yako. Wewe. Sasa nakwambiaje, mimi naenda. Na kama kuna michezo yoyote ambayo umeipanga kunifanyia mimi, hapo umekwama. Mimi naenda. Na narudi na majibu yote sasa. Ndio nakwambia hivyo.
Unamtafuta mganga?